Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumamosi tarehe ni 2 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kocha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa updates zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ni mkoa wa Kivu Kusini. Alafu kuja kuendelea na mkoa wa Kivu Kaskazini, eneo la Masisi na Rutshuru, tukitazama jinsi hali ilivyo kwa sasa kwenye uwanja wa mapigano. Takuja kuendelea na habari zetu mjini Nairobi, pale ambapo kunaendelea mkutano mkubwa sana kati ya nchi ambazo zinaunda umoja wa SADC na East African Community, wale ambao wamechaguliwa kuwa facilitator ama facilitator kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani nchi ya DRC ndio iko kwenye meza ya mazungumzo mjini Nairobi, pale ambapo kunaendelea mkutano huo mkubwa ambao uliweza kuanzishwa hapo jana. Natakuja kumalizia habari zetu mjini Washington DC, pale ambapo pia kunaendelea mkutano mwingine mkubwa ambao unazungumzia swala la utekelezwaji wa makubaliano ambayo yaliweza kutiwa saini hivi karibuni kati ya serikali ya Rwanda na serikali ya nchi ya Kongo. Lakini kabla tuelekee huko, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka tuanzie habari zetu kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, pale ambapo mjini Minembwe sasa hivi tunazungumza, woga na wasiwasi ni vingi sana sana miongoni mwa raia wakazi wa eneo hili la Minembwe ama mji wa Minembwe, ambao kwa sasa inasemekana kuwa wamejaa na woga mwingi sana baada ya kupata habari ya kwamba kuna shambulizi kubwa sana ambalo linaandaliwa kutoka kabila la Wabembe na Wafuliru ambao wamejiweka pamoja na kupanga operesheni ya kushambulia vijiji ambavyo vinapatikana pembezoni mwa mji wa Minembwe ili kulipiza kisasi kwa watu wao ambao waliweza kuuliwa. Ilikuwa ni hapo juzi nafikiria, sehemu ambayo imejulikana kama Point Zero. Nataka tuzungumzie mambo haya jinsi mambo yamefanyika. Ilikuwa ni hapo juzi pale ambapo raia wakazi wa sehemu hii ya Point Zero, nafikiria wengi wao ni Wabembe na Wafuliru maybe, ambao wanaishi sehemu hizo, waliondoka na kuelekea kwenye mashamba kutoka kabila la Wanyamulenge ama mashamba za wakazi wa mji wa Minembwe ambao wanapatikana pia pembezoni mwa mji wa Minembwe. Sasa watu hawa waliweza kuelekea kwenye mashamba hayo wakitaka kwenda kuiba mahindi na mambo mengine tofauti ambayo yanapatikana huko. Sasa alipokuwa huko wakulima aliwaona, lakini watu hao walikuwa wamejihami silaha, walikuwa na silaha. Wakulima waliweza kuwaona na kuita wapiganaji kutoka kundi la Twirwaneho, wakaenda na kuwatega mtego, waliweza kupiga marisasi watano, wakaweza kuaga dunia. Baada ya raia hao watano kuaga dunia, Wabembe na Wafuliru waliweza kufanya mikutano mikubwa hapo jana, na leo asubuhi aliweza kuamua ni lazima tuende kulipiza kisasi watu hao watano ambao waliweza kuuliwa, wakiuliwa na wapiganaji kutoka kundi hili la Twirwaneho. Sasa habari ambazo zimetufikia ni kuwa katika mkutano huo amekwisha kuamua kuwa wanafaa kuinuka kwa wingi sana kutoka sehemu nyingi tofauti, wakienda kushambulia raia hao ambao wanapatikana pembezoni mwa mji wa Minembwe, pale ambapo milima mashamba hiyo ama mashamba hayo yalikuwa pale ambapo walikuwa wanaiba mali hizo.
Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Hapo ni baada ya milioni 2, ya pesa milioni 2, nafikiria ni pesa milioni 2.73 ambayo imekwisha kutengwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuenda kupeanwa mikononi mwa wale ambao wamejulikana kama les avocats ama mawakili ambao wanakwenda kusimama kwa kesi ambayo anashtakiwa yule ambaye alikuwa ni rais wa nchi ya Kongo Joseph Kabila. Nataka tusome habari hizi alafu tukuje kuelekea mjini Nairobi, mjini Doha na mjini Washington na tukuje kumalizia habari zetu kaskazini mwa Kivu. Les avocats représentant la République démocratique du Congo dans le procès très médiatique opposant le ministère public à l'ancien président Joseph Kabila devant la haute cour militaire ont défendu vendredi leurs honoraires, les qualifiant de modestes et patriotes. Lors d'une conférence de presse tenue à Kinshasa, Jean-Marie Kabengela, le des conseils d'État, a justifié les montants perçus, affirmant qu'il restait bien en deçà de certaines promesses de récompenses faites dans d'autres affaires d'intérêt national. Ce que nous avons demandé ne dépasse pas 4 millions de dollars. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka utege masikio. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza akiwa mbele ya vyombo vya habari, ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Jean-Marie Kabengela akisema kuwa kiwango cha pesa ambacho tumekiomba serikali kutupea sio zaidi ya milioni 4 za dola za Kimarekani. Or, pas plus tard qu'en mars, on offrait 4 millions pour quiconque mettrait la main sur Pero Luwara ou Corneille Nangaa. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, amesema hivi. Hivi karibuni ilikuwa ni mwezi wa tatu wakati ambapo serikali ya Kongo ilikuwa imepeana milioni 4 kwa yule ambaye anaweza kumkamata ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Pero Luwara ama yule ambaye anaweza kumkamata Corneille Nangaa. Ce n'est donc pas exorbitant, je dirais même que c'est patriotique. Jambo hili nasema kwa upande wangu ni kuonyesha upendo wa nchi. Kama tunaomba milioni 4, inamaanisha sisi tunaonyesha upendo wa nchi, tunaipenda nchi yetu, ili tuweza kutafuta mbinu zote Joseph Kabila atakamatwa na kuhukumiwa kulingana na makosa ambayo ameyafanya. Je dirais même que c'est patriotique, a lancé Maître Kabengela qui touchera 350 000 dollars dans cette affaire. Huyu atakamata ama atapewa pesa 350,000 za dola za Kimarekani kwa jambo hili ambalo linaendelea kwa sasa. Selon un document officiel signé par le vice-ministre de la Justice Samuel Mbemba, consulté par les avocats ou le volcannews.com, le gouvernement a sollicité en urgence le paiement de 2,73 millions de dollars pour honorer les prestations des avocats de l'État dans ces dossiers judiciaires hautement sensibles. Ni mtazamaji wa msikilizaji, kulingana na document ambayo aliweza kutiwa sahihi hivi karibuni, inasemekana kuwa serikali imekwisha kuomba ili waweze kupeana milioni 2.73 ili waweze kuwahonorea ama kuwapea heshima mawakili hawa ambao wanaenda kusimama kwenye kesi hii yake Joseph Kabila Kabange. Tous les avocats concernés au nombre de sept proviennent de cabinets privés. Les montants alloués varient, certains approchant 400 000 dollars chacun, révèle une source proche du collectif. L'affaire judiciaire référencée à RP 053/2025, opposant l'État congolais à l'ancien chef de l'État Joseph Kabila, marque un tournant dans l'histoire politique et judiciaire du pays. Jamais un ancien président n'avait été formellement mis en cause devant la haute cour militaire.
L'ampleur médiatique de l'affaire n'épargne pas le défenseur de la République du Congo. Face aux critiques, notamment sur les réseaux sociaux, Maître Kabengela a tenu à rappeler ce qui relaie cette polémique oublie que certains montants proposés par l'État dans d'autres contextes dépassaient de loin ce que nous percevons aujourd'hui comme honoraire pour un travail juridique d'intérêt national. Ni mtazamaji wa msikilizaji, mambo iko hivyo kwa kesi hii yake Joseph Kabila Kabange. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza Vital Kamerhe wa yule ambaye ni kiongozi mkuu wa bunge la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa mjini Geneva nchini Uswisi. Amesema hivi: Des violations massives du droit international humanitaire, y compris y sont commises par diverses forces occupantes. Le discours de Vital Kamerhe tenu à Genève mettant en colère Kigali. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza Vital Kamerhe akisema kuwa ukiukaji wa haki za kimataifa za binadamu zaendelea kushuhudiwa sehemu ambapo kunaendelea kupatikana operesheni kubwa mashariki mwa Kongo na wale ambao wanapatikana sehemu hizo, akimaanisha kuwa ni kundi hili la wapiganaji wa M23 ambao wanaendelea kufanya mambo haya. L'ONU accuse le M23 du massacre de 169 civils début juillet selon la radio RFI. Ndio mtazamaji wa msikilizaji, hizi ni habari ambazo tumezisoma kutoka kwenye radio RFI pale ambapo imetangaza kuwa United Nations yashtaki kundi hili la wapiganaji wa M23 kwa mauaji ya watu 169 ambao ni raia kuanza mwanzoni mwa mwezi huu ulioisha hivi karibuni hapo juzi, mwezi wa saba ama mwezi wa Julai. Tukielekea mjini Nairobi, après l'accord de Washington et la déclaration de principe de Doha, la réunion conjointe des coprésidents de l'EAC et de la SADC a évalué ce vendredi le 1er août 2025 la situation sécuritaire dans l'est de la RDC en vue d'harmoniser les stratégies régionales de consolidation de paix et à convenir d'actions coordonnées pour préserver la souveraineté et l'intégrité territoriale de la RDC. À l'issue de ces assises tenues sous la direction de William Samoei Ruto, président du Kenya et président en exercice de l'EAC, et Emmerson Mnangagwa, président du Zimbabwe et président en exercice de la SADC, une série de mesures ont été prises en vue de se conformer à la dynamique de paix enclenchée à la suite des initiatives diplomatiques au niveau international notamment. Mtazamaji wa msikilizaji, nataka tuone yale ambayo aliweza kuyazungumzia katika kikao hiki ambacho kimeendelea kuanza hapo jana mjini Nairobi baada ya mazungumzo ama makubaliano ya mjini Washington na declaration de principe ambayo iliweza kutiwa sahihi hivi karibuni mjini Doha nchini Qatar. Sasa ni wakati wa Nairobi pia. Jambo la kwanza ni fusion immédiate de structures de l'EAC, de la SADC et de l'Union africaine, incluant les médiateurs de l'UA, ama Union africaine, et le panel de facilitateurs EAC SADC qui devront tous rendre compte au sommet conjoint ainsi qu'à l'Union africaine. Fusion immédiate des secrétariats techniques de la CIA, de l'EAC et de la SADC en un secrétariat conjoint dirigé par CIA Addis Abeba, destiné à rendre opérationnelle la nouvelle structure conjointe. La consolidation des termes de référence et des documents afférents concernant le médiateur de l'Union africaine et le panel des facilitateurs EAC SADC, lesquels seront soumis à l'approbation du sommet conjoint EAC SADC. Peut-on lire dans un communiqué. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, haya ni mojawapo mwa maneno ambayo waliweza kuyazungumzia katika kikao hiki ambacho kinaendelea kwa sasa mjini Nairobi. Ni mkutano ambao umefanyika hapo jana ukiongozwa na William Samoei Ruto, kiongozi wa East African Community kwa sasa, pamoja na Emmerson Mnangagwa, kiongozi wa SADC kwa sasa, akiwa pia rais wa nchi ya Zimbabwe, pale ambapo aliweza kusema ni lazima sasa hivi tunazungumza wale ambao ni facilitator ama facilitateur kutoka pande zote waweze kupatana na kufanya kikao pale ambapo sasa wanakwenda kuanza kudébattre ama kugusia kile ambacho kimejulikana kama le cause profonde ama root causes za shida hizi ambazo zimeendelea kwa muda mrefu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla tuelekee mjini Washington, nataka nikuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, s'abonner kwa Kifaransa kwa channel hii.